Guys, hamjambo, karibuni kwa chaneli yangu. Kwa majina naitwa Mgesha na mimi ni fundi, natokea wapi? Mombasa, Kenya. So leo nataka niwafundishe jinsi ya kukata suruali ya solo ya nyuzi 180. Vipimo tunazohitaji ni vipimo vitatu tu: mzunguko wa kiuno, fly yako na urefu. Utaanza vipi? Funga kamba kwenye kiuno kule ambako utavalia hiyo suruali. Kama ni juu ya kitovu, funga kamba hapo. Kama ni chini ya kitovu, funga kamba hapo. Sawa. Tafuta kiti ambapo kiko tambarare, flat. Uketie na ukae wima kama vile ninavyokaa hapa. Alafu uchukue tape kwa pale ambapo umefunga kiuno kwa kiuno chako. Kwa mfano mimi navaa juu ya kitovu, sawa, nitakifunga hapo. Alafu nichukue tape yangu niweke hapo, alafu niweke paka chini iguse kule ambako umekalia, kama ni kwa kiti ama ni juu mahali tu kwa wima. Yangu imekuja 11. Okay, ukipata 11 ongeza moja kwa sababu nataka hii suruali ikuwe free, isinibane hapo kwa fly. Alafu twende kwa meza nionyeshe jinsi ya kukata. Unahitaji kuwa na mita 3.5 kama wewe una mwili mdogo kama wangu au mwili wa kiasi, ama kama wewe ni mkubwa utabidi uwe na mita 1.5. Kadri ukubwa wako unazidi au kadri hips zako ni kubwa ndivyo unavyoongeza kitambara. Lakini kwa mita 3.5 inaweza fanya kazi.
Kitambara chenyewe ndio hicho, kimekunjwa kwa mara mbili, hizo mita 3.5 kiko katika mkunjo, alafu nitakunja kwa njia ya sambusa hivi kama vile tu tunakata solo ya nyuzi 180. Haya, inakaa hivi kwa meza. Huu ni ule upande ambao uko wazi. Upande huu unaona uko wazi. Alafu itakuwa hivi huko chini.
Paul Jacques.
So utakwenda kukunja hivi ili utoshe urefu wako wa suruali, kwa sababu tunajua vitenge vinakuja na urefu wa 45. Haya, naonyesha hapo vizuri, hivyo ndo utakunja kwa sambusa, mtindo wa sambusa. Alafu uchukue ile ya chini uilete juu, alafu udunge pini. Okay, formula ya kutumia ama kanuni ya kutumia, unachukua kiuno unagawanya mara 3.14, jibu utakalopata zidisha mara mbili. Kwa mfano ukipata 9 zidisha mara mbili itakuwa 18. Ni kwa sababu gani? Tunatengeneza solo ya suruali. Suruali ina miguu miwili, kwa hivyo ile solo ya ndio maana tunazidisha mara mbili kwa sababu miguu miwili. Sawa, ingekuwa ni sketi peke yake tunaacha ikiwa hivyo hivyo. Kwa hivyo unazidisha mara mbili, unaongeza alama zako za kushona, alafu utaweka alama hizo kwenye kiuno chako. Lakini kwanza acha nitoe urefu. Urefu wangu ni 40, natoa urefu kwanza hapo kabisa, naongezea na za kushonea inchi 2. Okay, nishatoa kiuno changu pale juu naonyesha. Alafu na kwa huo upande ambao kwa mkunjo side moja napima inchi 3, alafu unanyosha mstari hivyo. Ukiwa we ni mnene piga inchi 4, ama ukiwa we ni mkubwa wastani chora inchi 4. Haya, nachukua crunch yangu ile 12 ambayo nimeeleza mbeleni. Haya, naweka 12 namna hiyo kwenye zile karibu na zile alama tatu ambazo nilikuwa nimepiga pale. Hizo ni za kwa ajili ya fly, sawa, kutengeneza ile fly ya kutokea huku mbele. Nishakata urefu wangu hapa, najaribu tu kuonyesha tu vile inakaa. Kiuno changu katoa namna hiyo, alafu nikaweka fly yangu, nikaweka zile inchi 3, alafu nikachukua fly yangu nikaweka, alafu nikatengeneza curve namna hiyo hivyo. Tengeneza tu curve, haina shida, ikae tu kama hiyo yangu, alafu tutakata hivi ndio itakaa. Unaona pande ile ambayo ina ule muongozeo itakuwa pande ya nyuma, alafu pande mbele ambayo ina hiyo ya kuongezea itakuwa upande wa mbele kwa ajili ya kuziba tu uchafu. Alafu hiyo suruali yenyewe unaona ina mguu mmoja ule una kiuno chake na fly yake, mguu mwingine ule una kiuno chake na fly yake. Tutaigawanya pale katikati.
Nitakwenda kwa meza nionyeshe vile nitaigawanya. Unaweka alama zako katikati ni wapi? Hapo kule ambako utakwenda kukatia. Basi inakaa hivi kwa meza.
Paul, Jacques, Tam, Paul, Jacques, Tam, Paul, Jacques, Tam.
Nitakata hizi sehemu nigawanyishe kila mguu, kwa sababu hii yangu nitaweka mifuko. Kama uweke mifuko si lazima ugawanye, lakini ukiweka mfuko inakuwa nzuri. Halafu hii suruali yangu itakuwa na bandi ya kiuno ya inchi 2. Sawa, hiyo uweke akilini. Kwa hivyo nilipokuwa nachora pale nikitoa kiuno changu, sikuondoa inchi 2 pale kwa crotch. Sawa, maana nataka hii nguo iwe free kabisa. Napima inchi 2 hadi hapa, hapo ndo nitaanza kuwekea mifuko yangu. Naweka alama zangu namna hiyo.
Je cherche un homme, un homme, un homme, un cœur en Paul, Jacques.
Hii ya mbele naona haina kiongezeo, hii ni ya nyuma ambayo ina hiyo kiongezeo. Basi hiyo tu ndio itaonyesha tofauti ya miguu zako. Tutachukua hiyo mbele, tutapunguza ile flyer yake ya mbele, kwa sababu mbele flyer yake huwa ni ndogo. Nitapima inchi 1 namna hiyo, alafu nichore line, alafu nitakwenda nkate. Basi hiyo ni ya mbele na hii ni ya nyuma. Ya nyuma nimesema tofauti yake ina kiongezeo pale, inaonyesha pale mstari mweusi. Basi twende tukakate bandi ya kiuno, ile waistband. Kapima inchi zangu 2 na nusu, nusu ni kwa ajili ya kushonea. Nitaweka hapa kwa kiuno, nitaweka mifuko yangu, halafu nitashona nionyeshe vile inatokea. Kwa mfano juu kushona suruali, tafadhali kuna video zangu hapo nyuma, nenda ukaangalie. Asanteni.
Basi ikiwa umependa video hii, tafadhali like, share kwa wengine ambao wanajifunza kushona, waweza wapate masomo hii. Until next time,